Wait, unafanya nini huko ndani?
Sogea, sogea. Acha mapepe sawa.
Wait.
Usimwonyeshe kama uko tofauti sawa. Tulia.
Fungua mlango, kwani unafanya nini? Kulikoni? Mbona kisa hata mjengea umejifungia ndani kama utumbo? Nilikuwa naosha vyombo. Nanisumbua naita.
Mbona kama hayuko sawa?
Sijui hata ana shida gani, hata hivyo hajakuona. Sasa nenda tutakuja baadaye.
Okay. Bye.
Bye.
Habari yako?
Salama kaka, kwema?
Kwema. Umu wewe mwenyeji wa nani?
Ndani.
Eh.
Ana shida bwana.
Kwa sababu yani unajua wewe kama vile ni wewe nani? Wewe. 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 Kwa nini anione mimi ashtuke? Ina maana
Habari za kazini mwanangu. Vipi? Kwema?
sio kwema kabisa. Kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani hicho mpaka kinafanya unaingia tu ndani hivyo bila hata salamu?
Unajua mke wangu, wakati mimi naingia nimekutana na kijana. Cha ajabu alivyoniona yule kijana ameshtuka kabisa. Yaani akapata wasiwasi kama vile kuna kitu katoka kunifanyia hapa nyumbani kwangu.
Umekutana naye wapi huyo kijana?
Mke wangu hapo getini. Mimi naingia, yeye anatoka. Kwa nini ashtuke alivyoniona mimi? Kwa nini ashtuke?
Sasa mume wangu, mbona umekuja kunidedicate moja kwa moja mimi? Mimi hakuna mgeni yote aliyopokea hapa.
Eh? Hebu unanielewa ninachokiongea? Kiswahili changu nakielewa vizuri. Nimekuambia hivi nimekutana na kijana kaona mimi kashtuka. Kwa nini ashtuke mimi naanza kupata wasiwasi? Ina maana kuna kitu katoka kunifanyia hapa kwangu.
Sasa kwa nini unanifokea hivyo wakati kitu una uhakika nacho jamani? Kwani umenikuta naye humu ndani?
Wewe ndio mwanamke humu ndani. Kwa hiyo unaporudi nyumbani lazima nidili na wewe.
Sasa kwa nini mimi humu ndani tunaishi watatu? Kuna mimi, dadako na Witi. Maana hapo sasa tunamtupia mimi. Mimi tu humu ndani ndo naandamwa na mambo mabaya.
Wewe ndio mke wangu na wewe ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo lazima nikuulize wewe.
Hakuna. Hivi mume wangu umepatwa na nini siku hizi? Huna imani na mimi kabisa kiasi.
Kwa nini ashtuke? Kwa nini mimi apate wasiwasi? Ina maana kipo kitu ambacho nataka kukifanyia kwangu. Kipo kitu ambacho nataka kunivurugia familia yangu. Kipo sema tutaki tu kuniambia ni kitu gani?
Hebu naomba ukabadilishe hizo nguo uoge, labda uondoe hizo nuksi ulizotoka nazo huko. Mume wangu.
Hebu niache nipumue bwana. Kuoga kitu gani bwana wakati mimi nimeshachanganyikiwa hapa? Unakutana kijana anakuona anashtuka, sijui anapata wasiwasi. Wewe usipate mashaka vipi? Yaani nije tu nimerelax tu, si ndio?
Da, basi bwana, siku ya leo ndugu yako kama sio kuzalilika basi ningeumbuka, na kama sio kupigwa hata sijui ungenikuta katika hali gani kaka.
Kuna shida gani mzee?
Nilienda kwa sababu ya ile mission.
Wakati natoka bwana, sikakutana na mshikaji getini. Oya. Mchizi kwanza akanikazia. Piga maswali mazito vibaya, nikabaki nimjibu nini? Ikabidi nikanuna nikaondoka zangu bila kumjibu chochote. Ila sasa nafikiria sana kuhusu wale watu wa ndani kule. Sijui imekuwaje baada ya jamaa kuingia ndani.
Inabidi uwe makini sana Oti, na inabidi uongeze umakini mkubwa, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi hatujafikia hata robo ya mpango wetu. Kwa hiyo kuwa makini usije ukaharibu mpango kabla mambo hayajakaa sawa. Si umenielewa? Kwa hiyo unapokuwa unaenda pale mjaribu kuwa makini. Si una namba yule dada wa kazi? Lakini si una umeshakuwa karibu na yule binti, jaribu kumuuliza kabisa upate ratiba yao nzuri. Usije na next time ukaenda tukapata changamoto. Kiukweli utakuwa umenidisappoint sana ndugu yangu.
Mimi nadhani ni ajali kazini tu, kwa sababu mara zote ninazoenda huwa nawasiliana naye. Lakini inaonekana leo mchizi amerudi kwa dharura sana kazini, kwa sababu sio kawaida yake. Sababu hata nilivyoenda nilimcheki yule dada, alinipa information zote, lakini nashangaa nakuta ndo yaliyotokea yametokea. Sio changamoto kubwa sana, lakini leo nilikuwa nayakanyaga.
Anyway, tuachane nayo. Lakini kitu ambacho naweza nikakusisitiza sasa hivi ni kuongeza umakini Oti. Ongeza umakini. Yaani umakini ukikosekana kidogo tu. Yaani hata kidogo tu. Yaani unaelewa? Utajikuta tumefeli na tumerudi mwanzo. Kwa hiyo ili tusije tukafika tena kwenye hatua za kuanza tena chini, jitahidi kuongeza umakini. Ule jamaa hajakushtukia kabisa.
Sina uhakika sana kwa sababu maswali yake sikuweza kuyajibu. Nilikuwa nimeshikwa na kigugumizi, sielewi hata nimjibu nini, nianzie wapi. Bwana, ngoja tuone nitakalokuwa, utajua nani atamalizana vipi. Vipi? Naona kama mguu wa kutoka. Wapi?
Nadhani umeona suti eh? Nadhani tuliongea nikakwambia na kikao jana, sijui ni jana ile. Sasa simu yako ndio imenishtua ikanistopesha. Kwa hiyo inabidi niwahi kwenye kikao. Unaona?
Basi sawa, na mimi pia nilikuwa na appointment na watu wa dimo pale. Nilikuwa busara ukanishusha pale.
Basi tuondoke ndugu yangu.
Sawa.
Mbona umerelax hivyo? Umemaliza kazi zako?
Ndio nimemaliza dada.
Kuna mgeni yoyote alikuja hapa nyumbani leo?
Hapana, hamna mgeni yote aliyokuja.
Una uhakika?
Ndio nina uhakika dada.
Wewe umeshinda nyumbani kweli wewe? Au umeanza kuzurura sasa hivi?
Hapana.
Sasa mbona mnanichanganya? Na Beyonce?
Besi ametoka.
Haya, sawa. Ni wewe tena. Hivyo unataka nini kwenye maisha yangu Kenny? Mbona unataka kulazimisha tuwe maadui wa kudumu?
Ninachokitaka unakijua Loveness. Anyway, alafu leo sijaja kugombana na wewe. Nimekuletea zawadi tu.
Kenny, ninachokitaka ni wewe unisaidie kuwa mbali na maisha yangu.
Ni hicho tu na si vinginevyo. Hivi vingine vyote unajisumbua baba. Alafu unajua na kuheshimu eh? Nitakuja kukusababishia matatizo unichukie maisha yako yote ukiendelea kunifuatilia.
Unadhani mimi naogopa hayo matatizo? Usiwe na maneno mengi. Nimekuletea zawadi, tafadhali pokea.
Naomba uondoke nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho. Siku nyingine nikisikia hata harufu yako hapa nitakuitia mwizi bila kukuangalia usoni.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe!
Uko wapi?
Nakuja mume wangu.
Siondoki hapa mpaka utapopokea hii zawadi.
Keni, naomba uondoke usinisababu.
Siondoki hapa mpaka utakapopokea hii zawadi. Please.
Huyu mbona amechelewa hivi? Love. Mke wangu. Anafanya nini sasa? Mke wangu. Vipi mama, mbona unahema hivyo?
Hamna.
Mbona kuita muda mrefu, naona tu unachelewa kuja.
Kuna mgeni nilikuwa nazungumza naye.
Mgeni? Mgeni gani?
Simfahamu hata mimi.
Sasa kama mtu mfahamu unakaje muda mrefu unamsikiza anaongea nini wakati mtu mfahamu?
Amesema kuwa alikuja kumuona Beyonce na kuna mzigo wake alikuwa amemletea. Ndio nikawa najaribu kumdadisi maswali nijue ni nani yake, yani imekuwaje kuwaje. Ndio hapo nilikuwa nazungumza naye ukaniita nikamruhusu tu aondoke.
Kumuona Beyonce?
Anasema amempata Beyonce.
Huyo jinsia gani huyo?
Ni kijana fulani tu hivi wa kiume.
Kijana mwanaume?
Mwanaume, si ndio hivyo hivyo mume wangu jamani.
Sasa unaposema kijana kama vile ni kama mwanafunzi au kijana kametoka toka wapi? Sema mwanaume kaja.
Ndio hivyo hivyo.
Ndo kakupa hilo furushi.
Sio langu, la dada yako.
Sasa hilo la dada yako unaingia nalo kufanya nini humu ndani?
Sasa sio kwamba ni sio, si ndio umeniita jamani.
Ah?
Ningeficha ficha huko ungenifikiria vibaya. Yaani wewe umeniita sijamaliza hata kuongea naye ndo nikaja huku moja kwa moja kwa sababu nakujua mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu kabisa umepewa furushi hilo uingie nalo ndani kabisa, na umelipokea kabisa, mpelekee Beyonce, na umelipokea kabisa, umeingia nalo hadi ndani, si ndio?
Sasa mimi kosa langu liko wapi jamani? Mimi mjumbe au wawi? Huyo Beyonce aliyomzungumzia ni ndugu yetu tunaishi naye humu. Bora angekuwa mtu ambaye simfahamu singepokea.
Ah.
Mimi najua kama kamwagiza.
Eh. Hebu naomba nione. Nipe nione, unanitolea macho ya nini? Yaani mtu anakuja humjui, wewe unapokea tu furushi. Ha? Mke wangu. Hii si nguo za ndani hizi?
Hey.
Ah.
Wewe mimi hata sijaangalia.
Nguo za ndani?
Jamani, mtoto ana makubwa huyu.
Ana makubwa, wewe ndio una makubwa.
Mimi sasa nimefanya nini jamani?
Wewe unapokeaje mzigo kwa mtu ambaye humjui unaingia nao mpaka ndani kwangu?
Sasa mume wangu, kwani mimi ndo nimemtuma mtu alete? Si ni vya dadako?
Eh?
Kwa nini tena mzigo wa lawama unataka kunibebesha mimi?
Kwa hiyo ndio umeniletea mimi sasa humu ndani, si ndio?
Mimi nilikuwa nataka nipeleke moja kwa moja chumbani kwake. Kirudi ukute muhusika. Wewe umeniita ndio maana nikaja huku wangu, sijui ukanifikiria vibaya maana nakujua wewe.
Love. Mnanichezesha?
Wangapi?
Mnanichezesha?
Unanijumuisha mimi kwenye hayo matatizo.
Hivi kweli kwa akili yako mke wangu timamu kabisa? Mtu humjui, jibaba linakuja na furushi, unapokea kabisa, unaingia nao tena chumbani kwangu ndani, unaletea manguo ya ndani mimi. Ili iweje sasa?
Mimi sijakuletea wewe. Mimi nilikuwa nataka nikamwekee chumbani kwake, wewe ndio umeniita huku.
Kwa hiyo mnanidharau sasa, si ndio? Ah, nivalishe sasa manguo ya ndani. Nivalishe sasa ulizike. Sio tunataka tufikie kwa nivalishe sasa. Nipe niavae ya manguo sasa, ndio ulizike sasa.
Sasa mume wangu, mbona vitu vidogo tu vya kuzungumzika unakuwa mkali hivi? Kweli tutaishi hivyo? Kila siku unazuka balaa jipya. Yaani mpaka makosa ya watu wengine nabebeshwa mimi.
Lazima ubebe wewe kwa sababu wewe ni mwanamke na ndio mama wa hii nyumba. Unatakiwa ukae na watoto wa kike uongee nao. Unashindwa wapi wewe? Ina maana wanakuzidi maarifa?
Sasa kama wewe jamani, watu wazima, mimi nifanyeje? Niwachukue ile bakula niwachape?
Yaani katika hili mmevuka mipaka. Katika hili mmevuka mipaka. Na huyo Beyonce leo atanieleza huo puzi au hizo nguvu anazipata za kuletea mimi manguo ya ndani hapa nyumbani kwangu. Tena tuma majibaba anakuja kugonga tu milango. Hajui tunafanya nini, nipo na kitu gani, analeta tu mavitu ya kipumbavu. Na wewe unapokea unaleta hadi ndani kwangu. Ndio maana mimi nachukia kushinda nyumbani. Bwana nenda huko nikaangalia hata mipira nicheke cheke kuja hapa nyumbani. Ni kero tu mnaletea humu ndani. Mnataka mniue au?
Sio hivyo mume wangu.
Hapana. Watu watatu, mko watatu tu. Mnanichezesha mimi kiduku, watatu tu. Mambo ya kipuuzi haya. Hili halijaisha. Lazima nilisimamie. Hili halijaisha nimesema. Vitu vya kipuuzi mimi humu ndani. Haki ya Mungu, nimeziona nguo za ndani. Nguo za ndani nimeziona kabisa hizi za dada yangu. Hii fedhea sitokubali. Sitokubali.
Ina maana siku hizi Loveness anampenda yule jamaa kuliko mimi eh? Hey. Hapana, hapana. Nitahakikisha kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, hata kwa kumwaga damu, ninamrudisha Loveness mikononi mwangu. Kuza mimi? Labda sio mimi. Labda sio mimi. Hey. Hapana, sio kirahisi hivyo. Siwezi kukubali kwa urahisi hivyo. Labda kama sio mimi, labda kama sio mimi Kenny, Loveness atarudi kwenye mikono yangu. Hajanijua bado.
Unknown caller.
Hello kipenzi, samahani kwa kukusumbua. Najua pia huu ni muda wa kupumzika, lakini nilitaka kuulizia tu, vipi zawadi zangu, umezipenda? I hope zitakuwa zimekuenea, maana bado sijasahau saizi ya kiuno chako.
Ulikuwa unaongea nani?
Ni watu wa mitandao tu, huduma kwa wateja.
Watu wa mtandao?
Vizuri. Waonekana wanajali sana. Nakupigia simu hadi usiku. Vipi, nakwambia umeshinda message au umeshinda dakika?
Walikuwa wananikumbusha kulipa deni la Songesha.
Kumbe ulisongesha. Sawa. Tulale basi.